Mwenyezi Mungu alipogundua hilo, ndo maana anasema katika 5:48, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia kwamba ndani ya vitabu hipo yako yaliyosalimika na yapo yaliyoharibiwa. Angalia Kiswahili kilivyo fasaha, yaliyoharibiwa sio yaliyoharibika. Ingekuwa yaliyoharibika kaharibu Mungu. Yaliyoharibiwa ina maana wako watu wameharibu kwa makusudi. Kina nani? 8:8 Yeremia.
Mwasemaje? Sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya torati kuwa uongo.
Takbir. Andiko linasema, mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya torati kuwa uongo.
Uongo.
Kitabu kinaonesha kwamba ndani ya torati kuna maneno ya waandishi ambayo ni maneno ya uongo.
Uongo.
Ni kweli ndani ya Biblia, ndani ya maandiko yaliyotengenezwa kuna maneno ya uongo. 1:25 wa Korinto wa kwanza.
1:25 Korinto wa kwanza nasema,
Sikiliza maneno ya uongo, na wewe Ndacha uje uambie watu haya maneno kweli uongo, uje ujibu hapa.
kwa sababu upumbavu wa Mungu,
Eti kwa sababu ya upumbavu wa Mungu,
upumbavu wa Mungu
kwa sababu ya upumbavu wa Mungu.
una hekima kuliko wanadamu.
Wewe Ndacha unaamini Mungu mpumbavu? Huamini eh? Takbir!
Allahu Akbar.
Kakataa kwa kichwa, anasema haamini Mungu mpumbavu. Kwa kuwa Ndacha kakataa haamini Mungu ni mpumbavu, yale ni maneno yaliyowekwa na nani? Waandishi. Ndiyo maneno ya uongo haya. Haiwezekani Mungu awe mpumbavu. Waislamu tunapokuwa na mashaka juu ya Biblia, hoja hizi ndio za msingi. Msitutoe katika reli. Shida yetu sio Torati, Zaburi na Injili. Hayo tunayaamini na kuyakubali. Mashaka yetu Biblia mnayoitumia Wakristo, mnaikumbatia kwa pani, kwa madai maneno ya Mungu. Ndani Mungu anaambiwa mpumbavu, na wewe umesema huamini hayo. Una sababu gani za kubaki Mkristo? Njoo katika Uislamu.
Na udhaifu wa Mungu.
Na udhaifu wa Mungu,
Mungu anakuwa dhaifu tena.
hebu rudia, inasemaje?
Ngoja nirudie. Hii inasemaje?
Hebu rudia hayo.
Na udhaifu wa Mungu
Na udhaifu wa Mungu,
una nguvu zaidi ya wanadamu.
eti una nguvu zaidi ya wanadamu. Unaamini Mungu dhaifu? Wewe Ndacha unaamini Mungu dhaifu? Anasema yeye haamini.
Nakataa nama.
Kaitikia yeye hafanyi nini?
Amin.
Haamini. Kwa kuwa yeye haamini, maneno yale ni kweli sio kweli? Yale maneno ni ya uongo. Mungu hawezi kuwa dhaifu. Mungu gani anakuwa dhaifu?